Taharuki ya aina yake imetokea alfajiri ya Oktoba 16 mwaka huu katika eneo la Mbezi Goigi jijini Dar es Salaam baada ya nyumba yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 kuanza kuvunjwa kwa kile kinachoelezwa kwamba imejengwa kwenye kiwanja chenye mgogoro. Mmiliki wa kiwanja hicho Said Ukwaju anadai kwamba ameshinda katika kesi iliyokuwa mahakamani na kupewa ruhusa na mahakama ya kuvunja nyumba hiyo ambayo mmiliki wake ni mwanamke anayeitwa Camela Lema. Global TV imefika eneo la tukio na kuzungumza na mtoto mwenye nyumba hiyo ambaye ameeleza kwa kirefu kuhusu
Jina langu naitwa Richard Bukosi, nikiwa na mwenzangu Isa Mnali. Tuko maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo unakuta kuna tukio moja la nyumba moja ya kifahari lakini inabomolewa eneo hili, na pembeni kuna watu kama wamejiajia. Tumesikia kama kuna mtafaruku ama mgogoro fulani unaendelea maeneo haya, eneo hili,
Mimi naitwa Sadik Kilema. Hao watu walikuja leo asubuhi wakaanza kuvunja, lakini wamesha kwenda serikali ya mtaa. Kwanza mjumbe aliwazuia, akaambia watoe karatasi ya kuonyesha kwamba wanaruhusiwa kuvunja nyumba, hakumuonyesha. Wameshaenda serikali ya mtaa jana, kwa mujibu wa mjumbe. Mjumbe akaambia bwana mwenyekiti akaambia nimewaambia wasivunje nyumba. Kwa hiyo zuio kwanza serikali ya mtaa lipo, lakini bado wameendelea kukaidi kuendelea kufanya hili jambo la kuendelea kuvunja.
lakini inavyoonekana kuna kitu fulani kinaendelea hapa, na bila shaka wewe utakuwa unakijua. Hebu tueleze nini kinaendelea
Ili eneo lilikuwa na mgogoro kati ya Ukwaju na Camela Lema.
kati ya Ukwaju na Camela Lema.
Na Camela Lema.
Hebu fafanua vizuri, Ukwaju ni nani au ni kampuni au ni kitu gani?
Ukwaju ni familia ya kina Ukwaju.
Aha.
Ndio.
Na wewe hapa ni nani kwenye nyumba hii?
Kwenye eneo hili ni mama yangu mkubwa.
Aha.
Ndio.
Hebu tuelezee mgogoro ulikuwa unahusu nini au chanzo kilikuwa nini mpaka mgogoro ukazaliwa?
Kina Ukwaju eneo la kwao.
Ile kama
Ile eneo wanasema eneo ni lao.
Yaani wewe mamako mkubwa?
Eneo la kina Ukwaju, lakini nyumba ni ya Camela Lema.
Ndio.
Kwa hiyo walipoenda mahakamani, kwa kina Ukwaju wanasema wamepewa eneo. Lakini ile eneo lina nyumba. Kwa mwisho wa siku ingetakiwa wapate kibali cha kuja kwenye kibali cha kuvunja hii nyumba. Kesa kibali cha kuvunja hii nyumba hawana. Kwa kesi iliyoko mahakamani wamepewa kwamba wamepewa eneo, lakini eneo lenye nyumba.
Unaposema nyumba ya mtu mwingine na kiwanja cha mtu mwingine ama eneo la mtu mwingine, hapo unatuchanganya kidogo.
Sasa ndo maana kwa mwandishi wa habari kwenye ile eneo lina mgogoro. Kwa sababu lina mgogoro, haya jamaa anachokifanya asingetakiwa akifanye, kwa sababu kuna mgogoro. Kiwanja ni cha mwingine, nyumba ni ya mwingine.
Na hilo hebu lifafanue vizuri, ilikuwaje kiwanja kiwe cha mwingine na nyumba iwe ya mwingine? Fafanua na hilo nalo. Angalia kamera pale.
Sasa kwenye hili hapa kina Ukwaju nafikiri mwaka 92 baba yao mwenye eneo, baba yao mzazi kabisa aliambiwa amfidie Camela Lema, amfidie Camela Lema eneo hela ili aondoke kwenye ile eneo, lakini hicho kina Ukwaju hawakufanya kumfidia. Kwa hiyo wakaenda kuwepo. Kwa hiyo baada ya miaka 10, baada ya miaka 12 baadaye ndo wakaja kuinuka tena kuja tena kwenda kupeleka tena kesi mahakamani. Kwa hiyo lakini waliambiwa wamfidie kwenye ile eneo ili aondoke, lakini wakaondoka kuanzia mwaka 92 hawakurudi tena mpaka walio kurudi 2017. Ndio wameja kurudi kwenye ile eneo tena, kuja kwenye ugomvi wa ile eneo.
Unasema nyumba hii ni ya mama yako mkubwa. Sasa ilikuwaje mpaka leo hii unasimama wewe na mama yako mkubwa tumuone eneo hili?
Yuko safarini, mamake mzazi anaumwa. Yuko Moshi. Anamuuguza mama yake. Na mpaka ile eneo hiki kitu kinafanyika hapa, hajapewa taarifa yote na mtu yote, ni simu tu tumempigia kwamba eneo nyumba inavunjwa. Ndio.
Sasa nyumba ya mama yako mkubwa inavunjwa, vyombo vya usalama vipo, inakuwaje? Umefanya jitihada gani labda za kuzuia nyumba ya ndugu yako isivunjwe ama isiharibiwe hivi?
Kila taarifa, kitu ambacho kimefanyika, kuna maskari wa kituo cha jirani cha Mbezi Garden hapo wamekuja na askari wa wazo wamekuja kwenye ile eneo. Wamekuja na ndo wamezuia hiki kitu kisiendelee. Lakini kinachoonekana kwenye hii familia ya jamaa kuna askari ambaye ndio mwenye nguvu ndo anafanya hichi kitu kibabe namna hii. Kwanza leo wamekuja leo siku ya Jumamosi, afu mwenyewe hana taarifa. Serikali ya mtaa wamewakataza. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine anachofanya ni kinyume. Kwa sababu labda wana askari na kuna ndio askari anasimamia hichi kitu hapo.
Kwa hiyo tunaona upande wenu mpo na upande wa pili nao wapo. Sasa nini hatima ya eneo hili mpaka dakika hii, na polisi wameshakuja wameshaondoka, wamewacha katika maamuzi yapi?
Mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimeamuliwa. Kwa hiyo kiko kama unavyokiona hivi.
Na ujenzi na ubomoaji naona umesimama kidogo kwa muda kama sikosei.
Ni kwamba umesimama au wajamaa tu pengine labda wana pause tu kwa muda?
Kwa sababu yule askari alitoka Madale amewazuia, ameambia kwenye ile wacheni, kisha alichowaruhusu ni kuweka geti, kwa sababu mwisho wa siku alikuwa anapita kwenye geti la kiwanja kingine hapo sio cha kwao. Lakini sasa wameruhusu waweke geti, kama ni kuingia waingilie hapa, kwa sababu mahakama si imeshawapa eneo. Kwa hiyo kama ni kuanza kupitia kwenye ile eneo wapitie kwenye ile eneo hapa, lakini sasa mwisho wa siku sijui sasa nini kitakachoendelea hapa.
Kwa hiyo nani anaishi humu ndani sasa hivi? Mwenye nyumba ni nyinyi au upande wa pili?
Wenye nyumba ni sisi.
Aha.
Ndio.
Sasa lakini na wenzenu nao wapo humu ndani naona.
Sasa ndio maana kwamba mheshimiwa mwandishi wa habari, hili jambo lina kizungumkuti.
Ah.
Lina kizungumkuti. Kwa hiyo maana kwa mwisho wa siku kwa amani kwenye ile eneo inaonekana kama haipo. Sasa mwisho wa siku mtu anavunja nyumba ambayo sio ya kwake.
Ni mahakama gani ambayo mliipitia?
Ile mahakama zote imepita, mpaka mahakama zote imepita. Ndio. Lakini jaji ambaye alisema eneo jaji kwa ile ya kwanza alikuwa amesema hukumu ya kwanza alikuwa amesema nyumba ivunjwe, lakini mara ya pili akasema nyumba isivunjwe. Baada ya kwenda kwa pili, huyu jaji akasema, huyu hakimu wa mara pili akasema hii nyumba hajawapa kuvunja eneo, amewapa eneo, hajaruhusu kuvunja nyumba.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mbezi Goigi, Cecilia Temba, amesema analifahamu sakata hilo na kwamba familia ya Ukwaju ilishinda kesi ya umiliki wa kiwanja hicho ambacho tayari ndani yake kulikuwa kumejengwa nyumba hiyo.
Kwa jina naitwa Cecilia Temba, ni mjumbe wa shina namba 7, eneo la Mbezi, mtaa wa Goigi.
Tumeona kuna nyumba inabomolewa na pia kuna familia mbili hapa, kila mmoja ikidai hapa pangu hapa pangu. Hebu tuelezee mjumbe, nini kinaendelea?
Mimi ninachokifahamu kwamba hii kesi iko mahakamani kwa muda mrefu na kesi kwamba ilikuwa imeshaisha. Huyu upande wa pili ambao sio Mama Camila alibahatika kashinda kwa eneo, lakini Mama Camila akawa amejenga hiyo nyumba. Kwa kuwa mahakama ilisharuhusu kupewa ardhi, sasa haikuruhusu kupewa nyumba. Ila kwa wao wanataka sasa hivi kubomoa nyumba. Sasa mimi kama mimi mjumbe nilichowaomba kwamba ninahitaji dokumenti kutoka mahakamani, wanipe kama mahakama imeruhusu na kubomoa nyumba, ndio nilizike katika nafsi yangu kwamba mahakama imeruhusu nyumba kubomolewa. Walivyoniambia hivyo wakaniletea makaratasi, yale makaratasi sijui yameandikwa ya mwaka 2017 na 2009. Katika kuyaangalia nikaambia makaratasi si yenyewe, ninachohitaji ni makaratasi ya sasa hivi. Lakini wao wakachukulia mikono yao ya sheria wakaanza kubomoa. Hicho mimi ndo ninachokielewa. Lakini mimi nilichokuwa nakihitaji kwamba wanigee karatasi kwa ajili ya kuridhika kwamba mahakama imeruhusu, ndo hicho kama mjumbe.
Sasa ukiwa kama mjumbe wa eneo hili na mkuu wa ulinzi na usalama eneo hili, umemsaidiaje labda raia wako huyo ambaye nyumba yake inabomolewa?
Sikuwa na cha kusema kwa sababu kila kitu kiko mahakamani. Mahakama ndio itakayofanya kazi kuhusu nyumba yake. Kwa kuwa sasa hivi wameshasitishwa na mkuu wa kituo cha polisi cha Wazo, amekuja ndo amewasimamisha kwa ajili ya kubomoa. Lakini taarifa zote ziko mahakamani.
Global TV ilijaribu kuzungumza na upande wa Said Ukwaju, lakini hata hivyo haukutaka kutoa ushirikiano wa kina. Mtazamaji, kwa undani zaidi juu ya tukio hilo, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.